Niaje niaje, I hope you good kokote ambapo unaponisikiliza. Bwana, leo ni Blue Monday, Jumatatu fulani hivi njema kabisa. Ila kwa sisi wana Simba tunasema kwamba ni Jumatatu ya ushindi, Jumatatu ya ubingwa, Jumatatu ya kujimwambafai, Jumatatu ya furaha kwa sisi wana Simba. Ila kwa wana Yanga tunawapa pole tu kwa kile ambacho kimeweza kutokea kule Kigoma. Tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa inapigika dabi ya Tanzania dhidi ya Simba na Yanga pale Kigoma, na hili ilikuwa ni kombe ama mashindano ya Azam Federation Cup, yani kombe la FA. Sasa Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli moja, na goli ambalo lilifungwa na mshambuliaji wa Simba ama mchezaji wa Simba anafahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Huyu ni mchezaji wa Simba ambaye aliweza kuitikisa nyavu za Yanga ama kuzigusa nyavu za wananchi, nyavu za Jangwani, sasa na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli moja katika hiyo mechi ya jana. Tunafahamu kwamba Yanga tuliona kwamba nao walikuwa wanajipapatua jinsi wawezavyo, waliweza kutoa jasho lao lote ambalo walikuwa wamelifanyia mazoezi kwa muda mrefu kidogo, na Simba nao wakasema kwamba haiwezekani, hata sisi pia tumeweza kufanya mazoezi, acha tuwaonyeshe kile ambacho tumekifanyia mazoezi kwa muda mrefu sana. Lakini pia mbungi lilipigika, vumbi lilitimka pale Kigoma, na hatimaye ikapelekea timu ya Yanga kupata loss na mchezaji wao kulimwa kadi nyekundu ambaye anafahamika kwa jina la Mukoko Tonombe baada ya kucheza madhambi na kumchezea ndivyo sivyo mchezaji wa Simba anayefahamika kwa jina la John Bocco. Kwa hiyo mwamuzi akaamua kwamba kwa kitu ambacho alikifanya Mukoko anastahili kadi nyekundu, na Mukoko hakuweza kuifaidi hiyo mechi, alikwenda nje na hatujui ni nini ambacho kilichokuwa kinaendelea. Ile wana Yanga walikuwa wanasema kwamba refa atakuwa amewabeba Simba, refa hajafanya kitu cha kiungwana kwa sababu John Bocco ndo alianza kucheza madhambi. Sasa kumekuwa na haya maneno sana wanazengo wakizungumza, wengine wanasema kwamba refa amewabeba Simba, wengine wanasema kwamba alichofanya Mukoko si kitu cha uungwana cha kumpiga mwenzie kipepsi. Kwa hiyo kumekuwa na vuta ni kuvute, kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni, ila nimeona pia OmmyDimpoz, huyu ni mshabiki kabisa kindakindaki wa Simba Sport Club. Yeye ameweza kufanya comedy yake na kuweza kuwatania wanajangwani. Ameweza kuzifanya joking fulani hivi ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hem, tutazame kitu ambacho OmmyDimpoz alikifanya na kutupostia kwenye Instagram yake. Hiki hapa.
Mama, niko nakwambia hivi, piga simu hospitali, mgonjwa kazidiwa huku. Si Anko Chu. Yaani toka jana usiku hajalala, anaweweseka tu. Anaita engineer, engineer. Sio engineer yule, engineer Lwanga. Anko Chu, Anko Chu. Mama, waharakisha watumie ambulance, atakufa huyu.
Bana, hiyo ndo video ya Omari Nyembo, OmmyDimpoz, ambayo aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana akiwadhihaki ama akiwatania mashabiki wa Yanga kutokana na kile kilichotokea jana kule Kigoma. Sasa OmmyDimpoz ameamua kuifanya hizo jokes, lakini pia kuna utani mwingi ambao unaendelea huko kitaani, unaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walikuwa sasa hivi ukiingia Instagram swali ni moja tu, Mzee Mpili yuko wapi? Kila mtu amekuwa na hilo swali, Mzee Mpili, Mzee Mpili, kwa sababu tunajua kwamba Mzee Mpili alijimwamba fai na kusema kwamba mechi ya Kigoma ameshaimaliza, kwa hiyo Simba hana lake, anakwenda kuumia Kigoma kama alivyoumia pale kwa Mkapa. Kwa hiyo mambo yameweza kubadilika. Unaposikia maisha kama gwaride, nyuma geuka wa mwisho na kuwa wa kwanza, ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kule Kigoma. Wewe msikizi wangu ambao unanisikiliza, unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi na vitu vizuri kutokea hapa hapa ndani ya BONA. Lakini pia nakusihi usiache kushare, kulike na kucomment pia. Lakini kama unataka zile update kujua nchi inaendeleaje na nje ya mipaka ya nchi ni nini ambacho kinachoendelea, usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukokote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ni BONA, Bona TV, sehemu ambayo huwa unapata kitu bora na kitu makinifu kabisa. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Kuna Instagram najulikana kama Vida Mswahili.
Mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kwenye mitandao ya kijamii. Tufahamu kwamba Simba anachukua kombe hili la Azam Federation kwa mara ya tatu. Una lipi la kuniambia kuhusiana na hilo? Basi drop your comment kule YouTube, au sio? Hii ni Jumatatu ya ushindi bwana, Jumatatu ya mabingwa. Sisi wana Simba tunasema hivyo. Good day.